Eleza kwa sauti ya upole, hakuna kama wewe. Hatuwezi. Yesu anasema atakunywa kikombe moja na Saitani. Amedeclare damu ya Yesu inatosha. Atakunywa kikombe kimoja tena na Saitani. Ni lazima utabadilisha, ni lazima utakaa kama Bwana. Hautakuja urukaruke na uendelee na usharati. The game is over. Ah, game imeisha. Hiyo mchezo yako imefika mwisho, hiyo sarakasi zako zimefika mwisho, kwa maana Yesu na sadaka yake aliyetoa mwanao na akasema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Haleluya! Jina la Bwana liinuliwe, jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo ndivyo tutafanya, hivyo ndivyo tutatenda, hivyo ndivyo tutaendelea. Hakuna kitu kitatuzuia, na ndio maana kuambia enda ujioshe na uende ujipange sawasawa. Haleluya! Tumeambiwa vizuri na mtumishi vizuri, ati ya kwamba naye mtu huwa anaosha vitu zake vizuri na mkasema sana. Haleluya! Eli aweka maziwa ya eli isiharibike ipate asubuhi. Kwa hivyo ninakwambia, enda uoshe kikombe chako vizuri na ujioje mwenyewe, uangalie halisi wanachafukia wapi, uondokee yale mako. Lazima tupelekane na Baba. Tumeambiwa mtu anajua baba yake, hakuna ajua baba ila mwana. Uelewe hivyo. Naenda kusoma tuone, tunajifundisha kidogo kwa ile mkate. Haleluya, aelewe. Hii inasaidia watu sana, kwa sababu wale wako katika ibada walijiingiza, waliingizwa kwa sadaka fulani. Sijui kuna wengi huwa wanaomba mpaka usiku, maybe umeomba ukikula, umeletewa chakula umekula, ile ni meza saitani imehusishwa. Na ndio maana nataka kukuwe na operation ambayo si ya kawaida, utafanya sana uweze kutolewa mahali umeingizwa. Tufanye agano na Bwana, mwili wako uamulie Bwana ili uondokee zile shida. Tena kusoma tuone.
29.
Aha.
Maana
Mm.
alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kutokupa manua ule mwili.
Aha. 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 Sikiza, ule anakula na kukunywa, anakula hamsini nini, yani dhamiri zake, roho yake, sio inahitajika ikuwe sawa, kwa maana ile kikombe huwa inatimiza, damu ya Yesu inatimiza lengo lako halisi vile unataka. Na kama lengo lako basi ni usharati, ni ushirikina, ni uganga, ni uchawi, ni ulevi, itatokeleza namna gani? Haleluya! Nilianza maombi tangu jana kwa sababu ya hiyo. Hata wiki sitakuwa ina maombi, itakuwa hivi kwa sababu kuna ibada ninatoa kwa sababu ya hivyo. So ni lazima ujirekebishe, ni lazima ukuwe sawa ili upokee mazao na faida ya ile ibada. Itapewa hadi watoto, kila mtu atapewa, hakuna mtu ambaye atapewa. Tunaendelea kusoma.
30.
Aha.
Kwa
Ili kuna vile inatafsiriwaga, sijui ya Kiswahili inasema namna gani, inasema wako wengi walio wadhaifu. Kwa hivyo kupitia ibada, wewe una uwezo wa kuomba, una uwezo wa kuacha mambo mengine, utaweza kuacha katika jina la Yesu. Si kama tumeelewana vizuri? Kwa sababu wengi wako na udhaifu, so unakuongeza nguvu. So tunaamusha mwili wa Kristo ingie kwako, ufanye kiumbe kipya, na tukaambiwa fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Na ndio tunaambiwa tujioshe nafsi zetu, tusijiangalie sana, tuangalie halisi ya makosa tunafanya. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Haya, kanaenda vizuri. Ah, nifanye hivi kama nasikia kanaingia. Haleluya. Ah, no tuendete noma. Kama unajua nakwambia noma. Gari imeenda, tulienda na siaende kwao. Na ile gari yangu tumeenda. Ananiambia noma. Sasa noma. Tunasema noma. Tumeenda na noma, na noma ni mbali sana. Haleluya. Jina Bwana liinuliwe. Alikuwa ananiambia hivyo, tulikuwa huko Kitui huko. Haya, nenda kusoma. Na watu kadhaa kadhaa wamelala. Ah, Ũkĩringaringia ũcio ũngĩ, gusa mwenzako umuulize, na umelala wewe, umelala? Ni wakati wa kuamshwa. Ninashukuru Bwana kwa sababu ni yeye aliachilia tufanyage hivyo. Ukiangalia mwili wa Yesu unatengenezwa ni kitu inatoka Israeli, kitu imetoka mbali sana. Bwana asifiwe. Na hata nashukuru walifanya hivyo kwa sababu wameamua na wameelewa mapenzi ya Baba yetu. Haleluya. Nilipokuwa nikiomba Bwana akaniambia itabidi ununue. Sasa itabidi ununue kwa sababu watu hawa hata ukinunua mkate itafanyika, kwa maana hawataelewa kile unafanya. Itabidi heri uamshe watu, kwa maana wengi wamelala. Nimejaribu kuwasaidia lakini bado wamezimia. Ninasema utazimia tena katika jina la Yesu. Haleluya. So enda ujitangaze na ujioshe na ujipange, usimame sawasawa, ili uweze kupigana vita. Wengi wamefanya nini? Endelea kusoma, endelea usikie mwili wa Yesu vile utakufanyia.
31.
Aha.
Lakini kama
Hatungehukumiwa. Hivyo kuna watu walio wamehukumiwa, lakini ukienda uchukue nafasi yako utubu na usimame na ukuje upokee mwili wa Kristo na damu yake unywe, kuna mambo yatabadilika katika jina la Yesu. Haleluya! Ili uweze kuhukumiwa. Kuna wengine hata madhabahu ya Shetani inasema huyu ni wetu, kwa sababu wana siri. Kuna tuseme tungine zinasemaga huyu ni wetu kwa sababu ya ile kapela unavaa. Hapo tuko na kazi boni ya kulinda hii wili. Tuilishe mpaka wakae vizuri. Na mnanielewa? Eh. Mpaka mbarikiwe. Kila mara liinuliwe. Tuwalishe vizuri. Kwa sababu kuna watu.